Tuko katika kipindi cha likizo. Sasa wakati huu wa likizo, vipi tutaweza kupatiliza iwe ndio fursa ya watoto wetu kusoma dini yao baada ya mwaka mzima au ya term mzima, kwa watoto hawana nafasi ya kwenda madrasa isipokuwa ni masaa ya kuhesabika. Ayuha alahibba, enyi vipenzi, nahnu alyawm fi zamanin takatharat fihi almafasid, sisi tuishi katika zama ambazo zimekithiri ndani yake uharibifu. Wataghayyaba fihi dawru alwalidaini fi tarbiyati alabna, na limepotea dori la wazazi wawili katika kuwalea watoto wao, hususan fi awqati alijaza almadrasiya, hasa hasa kipindi hichi muhimu cha likizo ya mashule. Napenda kuwafahamisha wazazi na kila ambaye kwamba yeye ana mtoto, sawa awe ni mtoto wake au ni yatima ambaye ni masulia yake. Alijaza almadrasiya laysat fursa linnaumi watarfihi faqat. Likizo ya watoto wetu si nafasi ya kulala na kutoka kwenda bichi na kwenda lighthouse na kwingineko kwa ajili ya anasa, bal hiya masaha zamania dhahabia, bali ni fursa ya wakati ambao kwamba tutaweza kuita ni wakati dhahabia, golden chance. Ni nafasi muhimu sana ambayo kwamba wazazi wafaa wawajibike, watoto waweze kupata masomo muhimu ya kumjua Mola wao na mtume wao. Ni wakati kaifa nastaghillu hadhihi as-saat fima yurdhi Allah, vipi tutaweza kuzitumia time hizi chache katika maisha ya watoto wetu muhimu katika mambo ambayo yatamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayarfa'u min darajati al-abd, na tuweze kupatiliza kwa ajili ya kunyanyua daraja za watoto wetu hapa duniani na kesho akhira. Awalan, tuanze fadla za at-taallum wa ta'lim al-ilmi shar'i, fadla za kujifundisha elimu hii ambayo kwamba tuita ni ilmu ash-shar'i. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Al-Mujadala asema yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Yarfa'illah, Mwenyezi Mungu ananyanyua kitu gani? Alladhina amanu, anawanyanyua wale wenye iman. Walladhina utul ilma darajat, na wale ambao kwamba walopewa ilmu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapatia daraja kubwa sana na nafasi nzuri zaidi ya kuweza kuwafanya watoto wetu waweze kupata ilmu ya kumjua Mola wao na mtume wao. Ni wakati hunu wa kufungwa mashule. Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi katika hadithi iliyopokewa na Imamu Muslim asema, man salaka tariqan yaltamisu fiha ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna. Yoyote mwenye kutafuta elimu, yote mwenye kukata barabara ambayo kwamba akiwa atakuwa mwenye kutafuta ilmu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsahilishia njia ya kwenda peponi, na hakuna nafasi na njia ya mkato zaidi ya kuingia peponi kama kumsoma Mwenyezi Mungu na kumsoma Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi. Fa ayu sharafin a'zamu min an takuna sababan fi usuli waladika ila aljanna. Ewe mzazi, hili ni suala nalitupa kwa wazazi. Kuna njia nyingine mzuri zaidi kama kumtayarishia mtoto wako ulomzaa njia ya rahisi kuingia peponi? Bila shaka ukimtayarishia na ukamfundisha mtoto wako wakati huu wa ijaza, wakati huu wa shule zimefungwa, aweze kumjua Mola, aweze kumjua Mtume, basi utakuwa umemtayarishia njia ya kwenda peponi. Na ukimtayarishia yeye mtoto wako njia ya kwenda peponi, na wewe vile vile utafuata njia hiyo hiyo ya kwenda peponi. Hapa napenda munisikilize sana, nataka kuzungumza ilmu. Al-ilmu ilman, ilmu ziko aina mbili, kuna fardhu aini na fardhu kifaya. Tuko pamoja? Ilmu ziko aina ngapi? Mbili. Ya kwanza yaitwa fardhu ain, elimu ya wajibu, na kuna ilmu nyingine yaitwa fardhu kifaya, ilmu ya kutosheleza. Akisoma mmoja katika sisi, basi si lazima sote hapa msikitini tuwe madaktari. Akisoma mmoja watosha kutuhudumia sisi. Lakini kuna ilmu yaitwa fardhu ain, nayo ni ilmu ya kumjua Mola wako na kumjua Mtume. Hiyo hakuna njia ya kuikwepa. Hii ndio fardhu ain. Ahibati fillah, fardhu aini ni ilmu ya kuweza wewe ujue namna kuswali. Fardhu aini ni ilmu yenye kukujulisha wewe katika swala kuna nguzo, katika sala kuna zenye kubatilisha swala, katika sala kuna udhu kabla ya sala, katika sala kuna nguo gani ambayo kwamba yafaa uivae ukiwa umeswali. Katika sala ujue pale unaposwali tahara yake vipi utapatahirisha patakapokuwa pamenajisika, na yote yanayofungamana kusihi sala yako, haya yaitwa ni fardhu ain, ni lazima uyafahamu, na huwezi kuyajua ikiwa hutosoma dini yako ukajua fiqhul Islam, fiqh ya Kiislamu. Vipi Mtume ametufundisha namna kuswali, vipi Mtume ametufundisha namna kuvaa, vipi Mtume ametufundisha namna ya kutekeleza nguzo za sala, za saumu na kutoa zaka na kwenda haji. Hizi ni zaitwa alfardhu ain. Mwenye kuacha ilmu kama hii, basi atakuwa ameacha wajibu katika dini yake, na atakuwa na madhambi. Na mzazi yeyote ambaye kwamba hatomfundisha mtoto wake haya kuyajua haya ya kusoma Qur'an, ya kuzijua hadithi za Bwana Mtume na kuijua namna ya kutekeleza nguzo za Kiislamu na kujua namna na kuzijua arkanul iman na arkanul ihsan, basi haya mzazi akiwa hatomfundisha mtoto wake atakwenda kujibu masuala mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu atakuwa amepata madhambi. Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi amemaliza na amefunga chapter katika hadithi iliyopokewa na Bukhari na Muslim alipotuambia kullukum ra'in, nyote ni watunga, wa kullukum mas'ulun. Je, wahisi hili haya maneno yana uzito gani? Nyote ni watunga na nyote mutakwenda kuulizwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Suala huwa lahitaji jawabu mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Unapoulizwa suala hakuna wakili atakayekukusaidia, ni wewe mwenyewe ujibu swala kama hilo. Utakwenda kumjibu nini Mola wako pale atakapokukuuliza kulifungwa mashule? Mtoto wako pengine alikuwa uko boarding, hata hapati nafasi ya kusoma dini kabisa, au yuko hapa hapa lakini hana nafasi ya kuisoma dini yake. Ilipofungwa mashule akawa uko nyumbani akiangalia TV. Kwa nini ulimwacha mtoto wako alale na kuamka ilhali kuwa Masjid al-Aqsa kuna madrasa watu wanafundishwa? Kwa nini uko tayari kutoa fees za maelfu na malukuki, lakini huko tayari kutoa shilingi 500 na 1000 kwa ajili mtoto wako ajue qala Allahu qala Rasulullah? Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, nyote ni watunga na nyote mutakwenda kuulizwa kwa kile ambacho kwamba mkikitunga. Hadha alhadith yadh'u tarbiyata fi samimi wajibati alwalidain. Hadithi hii ya wafanya malezi ni jambo ambalo la muhimu na la msingi katika malezi ya wazazi wawili. Yajalia kuwa mzazi kumpatia mtoto wake ilmu ya kumjua Mola wake na mtume wake ni masulia makubwa ambayo kwamba yako katika kila mgongo ya mzazi. Ahibati fillah, baba na mama ndio msingi mkubwa sana wa kutengea jamii. Falabu huwa alqudwatu alhasana, baba ndiyo ruwaza na kilelezo chema katika nyumba. Wal ummu hiya aktharu ta'thiran fi sanawati alula min hayati at-tifl, na mama ana athari kubwa sana katika maisha ya mtoto wake, hasa hasa katika maisha ya mwanzo. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi al-hadith alladhi rawahu al-Bukhari, Bwana Mtume salawatu rabbi wa salamu alayhi atuambia katika hadithi iliyopokewa na Imam al-Bukhari, atuambia kullu mauludin ma min mauludin illa yuladu ala al-fitra, Hakuna mtoto yoyote isipokuwa akizaliwa huzaliwa tayari yeye ni Muislamu. Fa abawahu yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajisanihi, lakini babake ndio anamwamulia ule mtoto na mamake, ima atamfanya awe Myahudi ama atamfanya awe Mnasara. Lakini mtoto kimaumbile anapozaliwa azaliwa tayari amezaliwa na Uislamu. Hii hadithi yatubainisha sisi vipi dori za wazazi wawili, dori la msingi kwa wazazi wawili katika kuhifadhi akida ya mtoto wao iliyokuwa salama. Vipi itaweza kumfanya mtoto yule awe atasuluhika, awe ni mtoto mwema? Alwalidu murabbin wa muallim, baba na mama ni mlezi na ni mwalimu. Al-Imam Al-Ghazali ana maneno yake asema rahimahullah katika kitabu chake Ihya Ulumuddin, asema atiflu amana. Sikilizeni makini. Al-Imam Al-Ghazali asema atiflu amana, mtoto ni amana, inda walidayhi, kwa wazazi wake. Wa qalbuhu tahirun jawharatun nafisa, na moyo wake ni tahara na ni madini ambayo kwamba ilokuwa na thamani kubwa sana. Fa in uwida alkhaira nashaa alayhi, pindi mtoto yule akizoeshwa na kufundishwa mazuri, nashaa alayhi, atakulia katika hali mzuri. Na kinyume chake, akizoeshwa na akilelewa katika mambo mabaya, basi yale mabaya alomkuza nayo babake na mamake ndio atakayokukulia nayo. Jiulize wewe mzazi, mpaka sasa hivi ni mfano gani kwa mtoto wako? Je, ushawahi kutumia mungokaa mbele ya wazazi, ya watoto wako wawili? Basi ujue wewe ni masul, mtoto wako nao akiwa mkubwa akiwa atatumia mungokaa. Ewe mzazi, ushawahi kuzungumza urongo mbele ya watoto wako wawili? Basi jua utakuwa ni masul inda Allah pindi mtoto wako atakapokuinukia na yeye ni mrongo kama wewe. Pale popote, idha ahmala alwalidu ibnahu asbaha farisatan li TikTok wal aflam wa sadiqi su. Wakati wote mtoto mzazi atakapokuwa kuwata majukumu yake, mtoto atakuwa ni dhahia, ni victim wa TikTok na ni victim wa sinema na malezi mabaya na marafiki wabaya. Al-ijaza fursatun ligharsi alhawiya alislamia. Likizo hii ni nafasi mzuri sana kuweza kupanda mbegu njema kwa watoto wetu. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika suratul At-Tahrim, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara 'alayha malaikatun ghiladhun shidad la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Mola Subhanahu wa Ta'ala asema, enyi mlioamini, ziokoeni nafsi zenu na watoto wenu na familia zenu na moto. Mfahamu kuwa waquduha an-nas wal hijara, moto huo ambao kwamba ni wa Jahannam, kuni zake an-nas wal hijara, ni watu na mawe. Alaiha malaika, kuna malaika ghiladhun, hawateki na mtu, hawahongwi, huwezi kabisa, hawana huruma. Ghiladhun shidad la ya'suna Allah ma amarahum, lolote anaoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wao hutekeleza. Akisema mtie motoni, hakuna kurudi nyuma, ndani hakuna kutolewa tena, hakuna kwenda kutoa bond, hakuna bondi kwa malaika wala kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa ni kufanya ni sasa, na ikiwa si sasa ni sasa hivi. Tuwatelee watoto wetu ili waweze kuokoka na adhabu ya Jahannam. Ahibati fillah, tuangalie misikiti na madrasa zilizoko karibu na sisi, tuweze kuwapeleka watoto wetu waweze kusoma ili waweze kumjua Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kuna hatari kubwa ambayo kwamba imekabili katika jamii yetu. Crime Research Center mwaka wa 2004, mwaka 2024 walitoa report, ni moja katika taasisi wangu. Sayyidina Umar akamwambia bala, qala fama hiya ya amir almu'minin, niambie na mimi basi nijue haki zangu kwa mzazi wangu, mzazi wangu afaa anipatie nini?
Akamwambia an yantaqiya ummahu wa yuhsina ismahu wa yuallimahu alkitab ay alquran. Kwanza kabisa amtafutie mama mwema. Pili kabisa, baada ya kutafutia mama mwema, wa yuhsina ismahu, ampatie jina zuri. Kisha mwisho akamwambia wa yuallimahu alkitab, kisha baadaye amfundishe dini, amfundishe Qur'ani. Faqala alwalad ya amira almu'minin, ule kijana akamjibu Saidna Umar akamwambia ya amira almu'minin, inna abi lam yaf'al shay'an min dhalik, babangu hakunifanyia yote hayo. Amma ummi fa innaha kanat wanjiyatan limajusi waqad sammani ju'alan ay khufansa. Asema mamangu mwanzo amenitegulia mama shaghla baghla, hana mbele hana nyuma. Pili, jina ameniita jina mimi ni jina la khunfansa. Khufansa ni kibombe katika vibombe vichafu. Kisha akamwambia walam yuallimani min alkitabi harfan wahida, wala hajawahi kunifundisha na mimi Qur'ani hata harufu moja. Faltafata Umar ila rajulin wa qala lahu, Saidna Umar akamwangalia ule mtu ambao ule mzazi aliyokuja na mtoto wake, akamwambia jita tashku uquqa ibnik, umekuja kushtakia mtoto wako hana adabu, anakukosea. Waqad aqaqtahu qabla an yauqak, na ilhali kwa wewe ndio ulomkosea mtoto wako kabla yeye haja kukosea. Wa asata ilayhi qabla an yusia ilaik, na wewe baba umemkosea mtoto wako kabla mtoto wako haja kukosea. Hichi kiswa kina mazingatio makubwa sana. Tuangalie vipi tutaweza kuwaandalia watoto wetu ili watoto wawe watakuwa watoto wema. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie tuweze kupatiliza masiku haya ya likizo. Atujalie tuweze kupatiliza masiku haya kwa kuwafundisha watoto wetu. Tuwashike mikono watoto wetu, tuwalete madrasa, wasomeshe wamjue Mwenyezi Mungu na Mtume. Nyumbani pawe ni pahali pa malezi mazuri. Asije akapatiwa mwalimu madrasa amfundishe mtoto wako Qur'ani, amfundishe mtoto wako hadithi za Bwana Mtume, amfundishe mtoto wako fiqh na aqida, kisha akirudi nyumbani anayopata nyumbani yote yapingana na yale anayosomeshwa madrasa. Wallahi, thumma la tusalunna yawma idhin, mutaulizwa kwa hayo. Kila mzazi ana majukumu, hana tofauti kabisa na mtu mwingine yote. Kila mzazi atakwenda kuulizwa mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala katika malezi yake kwa mtoto wake. Mwenyezi Mungu inshallah atutengenezee majumba yetu. Mwenyezi Mungu atutengenezee watoto wetu. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kusikiliza mazuri na kuyafuata. Mwenyezi Mungu atujalie khutba hii ya leo iweze kuleta mabadiliko katika majumba yetu, katika ipatikane mabadiliko ya uhusiano wako wewe mzazi na mtoto wako. Mwenyezi Mungu ajalie likizo kama hii iwe ni likizo kheri, iwe ni likizo ya manufaa kwa watoto wetu. Mwenyezi Mungu atengenezee jamii yetu. Mwenyezi Mungu atengenezee mitaa yetu. Mwenyezi Mungu atengenezee majumba yetu. Mwenyezi Mungu atengenezee hali zetu. Mwenyezi Mungu atengenezee, atupatie mazuri ya duniani na kesho akhera. Tukisimama mbele ya Mola tuwe hakuna suala ambalo kwamba tutashindwa kulijibu kwa Mola wetu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.